Leo nitaona mengi. Hii nyumba ishakuwa msikiti au kanisa, watu wanaingia bila hodi. Mwingine huyo kaingia ndani kwa mtu bila hodi.
Ndio umerudi Jojo?
Si umeniona? Nikusaidie nini?
Niliandaa chakula kwa ajili ya shemeji Dadi. So ndo nimekileta hapa.
Chakula. Wewe, haya mazoea yameanzia lini ya kuleteana chakula ndani? Eh? Yaani mmeanzia wapi kuzoeana mpaka anakuja na chakula ndani? We dada. Eh? Ni mara ngapi leo umeweza kumletea mume wangu chakula? Mimi na tuna mazoea. Tuna urafiki, ushoga labda, yani ule ukaribu wowote ambao unakufanya wewe ujisikie comfortable kabisa kumletea chakula mume wangu.
Nisikize kwanza mpenzi wangu. Huyo jirani nimekutana naye huko sokoni. Kipindi naenda kununua vitu kwa ajili ya kupika. Na akaniomba, shemu, naomba nikusaidie.
Ndiyo Jojo, mimi nilikutana na shemeji Dadi wakati mimi naelekea sokoni. So alivyoniambia kama anataka kupika, nikamwomba nimsaidie kwa sababu haukuwepo.
Nilikuomba umsaidie mume wangu. Nilikupigia simu au nilikwambia siku yote kwamba mume wangu anahitaji msaada wa kuletewa chakula. Mikono hana huyu, si ndio? Hawezi kujipikia chakula mpaka unaona yuko gengeni anaenda kununua vitu vidogo vidogo. It means kwamba anaweza kujipikia mwenyewe.
Lakini Jojo, mbona una attitude sana wewe? Kwa hiyo wote hapa tuko wrong, wote hapa hatuko sawa. Wewe peke yako uko sawa na umenyoka hivi. Unapenda sana kupandia pandia watu kichwani. Ka?
Umeona? Nadhani leo umeona sababu. Kila siku unaniuliza kwa nini hauko sawa na ndugu zako, ndugu zako hawaji kutembelea, si unagombana nao. Sababu umeiona? Yaani ni nyumbani kwangu hapa eh? Analetea ratiba za kwake yeye. Nyumbani kwangu upafanye kama nyumbani kwako na nyumbani kwako upafanye nyumbani kwako. Sheria za nyumbani kwako niletee mimi nyumbani kwangu. Umeona wapi hiyo dada? Hii ni nyumba yangu na utafuata sheria zangu. Hauwezi kutoka huko ulikotoka uje ushinde na mume wangu masaa 6 masaa 5 bila kunitaarifu mimi. Mchekiane chekiane hapa. Naomba uondoke.
Jojo.
Wewe siongei na wewe. Kaa kimya.
Si ndugu yako?
Najua. Tena dadi, una bahati nimekuta umevaa nguo. Yaani laiti kama ningekukuta uko kifua wazi. Kungekucha humu ndani leo. Yaani sijui ningekufanya nini dadi. Sijui ningekuchana chana na viwembe, sijui yani ningesalambatisha hii nyumba, yani naomba uondoke. Hivi unanielewa? Nimekwambia naomba uondoke.
Niache. Sasa usiambie ukweli wewe nani?
Chukua pochi yako. Sipate kisingizio.
Naondoka ndio.
Namalizana sasa na wewe.
Jojo, basi tu chakula hiki hapa. Mimi naona bora tu niende.
Kwa hiyo wewe ni kama nani una uwezo kumletea mume wangu chakula? Umesikia dadi yuko polisi anahitaji msaada wa chakula chako? Je, wewe ni mama ntilie au wewe ni mke mwenzangu? Yaani umejivika vazi la ujirani mwema, kumbe ni mke mwenzangu unamtaka mume wangu.
Hey Jojo, chakula tu jirani.
Nilikuagiza umletee mume wangu chakula? Nilikuomba, nilikupigia simu au nilikwambia kwa namna nyingine yoyote ile? Mimi na wewe tuna mazoea gani? Na unaingia ndani kwangu bila hodi. Ungemkuta mume wangu yuko utupu. Au basi ulikuwa hujui kama nimerudi, si ndio? Ungenikuta mimi na mume wangu sasa ndo tuko kwenye mambo yetu. Ungefanyaje? Unawezaje kuingia ndani kwa mtu bila hodi ambaye anaishi na mume wake? Na kuuliza ungefanyaje? Unamtaka mume wangu, si ndio?
Hapana Jojo.
Unataka kuchukua nafasi yangu, si ndio? Naongea na wewe.
Jojo.
Naongea hivi wewe dada, hivi dada.
Tulia bwana. Tulia bwana. Nini sasa?
Niache.
Nini sasa?
Niache.
Unanitia aibu bwana. Ndugu yako kaja, unaleta vurugu. Jirani analeta vurugu.
Unaona haya yako sawa, si ndio?
Okay, sorry baby wangu.
Kwa hiyo unawatetea.
Basi basi.
Unawatetea, si ndio? Nakuuliza wewe unawatetea, unawatetea.
No bwana, mimi Jojo.
Niache dadi. Dadi niache.
Twende bwana, twende.
Niache nakwambia.
Toba. Huyu jamaa anatisha huyu. Hivi ningekutana naye ningemwambia nini vile? Yale maneno ya sheria yanasema nini? Hivi kifungu cha sheria mstari wa ngapi? Kia Mungu, ina maana Cheusi nimesahau yale maneno ya sheria? Hapana. Kifungu cha sheria namba 5 Kinasema nini? Kinasema nini? Kifungu cha sheria kinasema na maana tuseme kwamba huyu jamaa ningekutana naye ningesahau. Ningesahau kabisa. Hapana. Yaani hapa ndo naanza kuamini. Ndio maana watu wanafungagwa. Ina maana ukisimama na hakimu unasahau. Haiwezekani. Inabidi yale maneno ya sheria yale, kifungu namba 5 mstari wa 5.5 niandike kwenye daftari. Niandike kabisa ili nikikutana naye face to face, ana kwa ana, this air, namchapa yale maneno ya sheria. Namchapa. Hivi hivi nitakuwa nasahau. Oh, jamaa anatisha rabi. Mpaka jasho linanitoka. Hii dunia ina vimbwengo. Yaani ukisikia neno vimbwengo, ina watu na viatu. Viatu wenyewe ndio hawa. Haiwezekani. Hapana. Sasa naelekea wapi jamaa ya rabi? Ngoja niende hivi. Si akanikutia mseo.
Najma. Najma. We Najma wewe. Yaani nimeleta chakula usiku na sasa hivi pia, lakini kufungua afungui. Au niende kwa mwenyekiti aje avunje mlango, maana naweza nikavunja mwenyewe mambo yakawa mengi. Hey.
Babake. Naona kabisa pale home shetani kashapajua. Ananitafutia matatizo. Yaani nitampiga mtu ngumi mpaka akate tamaa. Oya wewe dadi. Dadi. Dadi.
Wewe Chado, kelele za nini? Humo ndani hamna hata mtu, si unapiga kelele za nini hapa?
Yaani hii michezo wanaonichezea hawa, mimi nishaichezaga hiyo michezo miaka nenda miaka rudi. Kuna ujinga gani ambao mimi sijaufanya katika nchi hii? Kuna tatizo gani ambalo mimi alijanikuta katika maisha haya? Kuna usela gani ambao mimi sijaufanya katika maisha haya? Oya wewe, nitampiga mtu ngumi mpaka asahau maisha yake. Nitampiga mtu ngumi mpaka akate tamaa kwenye maisha haya. Oya dadi! Oya fungua mlango.
Chado, humo ndani hamna mtu yoyote ninavyokuambia. Hakuna Najma. Mimi unavyoona na poti langu hapa nahangaika kumletea Najma chakula. Nyumba imefungwa siku ya pili nakuja na poti kama naenda hospitali. Hamna mtu humo.
Yaani wewe kumtafuta Najma wewe? Ha? Wewe unaleta unafiki hadi mimi? Najma sasa siku ya pili leo ipo ghetto kule. Kaja toka jana, kashinda bana, namwambia ondoka hataki. Leo pia namwambia ondoka hataki. Siku ya pili leo anang'ang'ania pale. Mwisho wa siku nimpige nimuumize, nipate mimi kesi kama ya Mwakinyo. Nionekane Mwakinyo mkorofi, kumbe mbwa wangu amemkuta anachukua nazi. Toka lini binadamu akawa anakucha kama mbwa kwamba amlalue mtu kila sehemu? Wamenitafuta kila sekta, wamenikosa. Uchawi wamenikosa, kwenye michezo wamenikosa, kwa sababu nalipa michezo kwa wakati, wamenikosa. Tutaonana wabaya, afu tutanunuliana maabaya, tutavalishana, hata wanaume tutavalishana. Oa dadi!
Kwa mimi nahangaika na mapoti hapa, nilikuwa niende serikali za mitaa kwa mwenyekiti hapa tuvunje mlango, kumbe nyie mnakula raha huko. Eh? Yaani mimi nateseka kuanzia asubuhi, mchana, jioni na kama naenda hospitali kumhudumia mgonjwa. Kumbe mko wote. Ninavyokuambia humo ndani hamna dadi, hamna chochote. Zimebaki furniture tu. Huyo dadi kamtelekeza mdogo wake na hajui yuko wapi. Ninavyokuambia kamwacha na tumbo lake aliye mwenyewe. Sijui hata unamtafuta nani hapa.
Yaani kwamba dadi kapata sugar mami au inakuwaje yani? Kwamba kuna mshangazi unamlea mpaka amtelekeza ndugu yake au kivipi yani?
Sasa hayo masuala ya mshangazi mimi sijui. Hayo muulize yeye mwenyewe, mimi sijui chochote. Ninachokijua mimi Najma alichoniambia kwamba kaka yake kamtelekeza, kapata mwanamke, kwa hiyo Najma kaachwa hapa. Huenda amekuja kwako kwa sababu anaogopa humo ndani hamna chochote zaidi ya vitanda. Kwa hiyo wewe mstiri tu mtoto wa watu.
Kwa hiyo kwamba yule analalamika njaa kweli kwa awali.
Sasa mimi ningekuwa nahangaika na mapoti hapa asubuhi, mchana, jioni kama naenda hospitali. Mimi nahangaika hapa kila siku, kumbe nyinyi mnakula miraha yenu tu, mimi nahangaika poti asubuhi, mchana, jioni nahangaika na vyombo.
Iko chakula tunalalamika hivyo, ungemchangia damu huyo, ungetangaza kila sehemu lawama hiyo kwamba mimi mzee nimemchangia damu huyo, msimuone hivyo anatembea.
Jamani, tena msaada wangu umekuwa kero.
Yaani hapo unavochungulia kama tenge.
Okay? Leo tutajifunza nini maana ya kiunganishi cha maneno kwa Kiingereza. Maana Kiingereza kinatakiwa kiwe kina viunganishi. Leo tutajifunza neno linaitwa the. Sema the. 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 Unanyumbulika wakati unaongea. The. The. Sema you are the equator you about morning. The equator you about morning. Ah, naona hamnielewi. Kama hili darasa kalijenga baba yenu, endeleeni kukaa. Out in about no morning, okay? Go. Out in about morning, go. What you got? Msijue Kiingereza nyie.
Prince, vipi mbona unatembea mikono unaitupatupa? Shida nini?
Yaani wewe acha tu. Kuna mchongo nimepata Uingereza rafiki yangu. Mchongo mkubwa sana yani. Lakini sasa changamoto ni moja, Kiingereza. Yaani natafuta kila njia ya kujua Kiingereza.
Prince, hivi ni kweli mpaka leo unakosa mchongo wa kwenda Ulaya kwa sababu tu ya kuongea Kiingereza? Hivi hujapata habari za Ticha Zungu?
Ticha Zungu?
Ticha Zungu, hiyo ni application inayofundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili mtandaoni.
We.
Anakufundisha Kiingereza ndani ya miezi 3, unajua na unaendelea kufanya mambo mengine. Na kwa sasa kila mtu anamkimbilia Ticha Zungu kwa sababu ndani ya application kuna watumiaji zaidi ya 300,000. Kasoro wewe tu. Na ni application namba 1 saizi kwa elimu. Na Ticha Zungu atoi cheti. Kujua kwako Kiingereza ndo cheti tosha.
Kwa hiyo wewe unawapatia wapi hao?
Ni kazi rahisi sana. Kupitia simu yako unaweza kudownload application ya Ticha Zungu ukajifunza Kiingereza online. Yaani ni kazi nyepesi kabisa Prince. Haya bwana.
Haya bwana, haina shida nitawatafuta. Ah, Ticha Zungu hawa lazima nawatafute. Yaani mchongo wa Uingereza nikose? Ah we.
Niache niende.
Jojo, mtulia bwana.
Yaani nakwambia niache niende. Sijamalizana naye nakwambia. Haiwezekani mimi nikipita hapa nisalimia afu anajifanya kuletea chakula.
Jojo, emsikia, we, emsikia basi.
Niache. Nimekwambia niache niende dadi. Dadi.
Mpenzi wangu unatia aibu bwana.
Natia aibu mimi, yeye atia aibu, si ndio? Yaani mazoea na mimi ahana, afu wewe anamezana na wewe haiwezekani. Nimekwambia sijamalizana naye.
Nisikilize, we Jojo. Tulia kwanza. Nisikilize, unatia aibu. Umehamia juzi tu. Unaleta ujinga nini sasa?
Ah?
Nini sasa?
Nini? Nimekwambia sijamalizana ugomvi wangu mimi uishaki kawaida kawaida kwa mwanaume wangu. Yaani mtu aletea mchezo kwa mwanaume wangu haiwezekani.
We Jojo, Jojo, nitakukata mabao.
Niache.
Nitakukata mabao.
Niache nimekwambia.
Mimi sipendi aibu.
Nipige.
Sipendi aibu.
Wewe malaya wewe utanijua mimi kabila langu. Yaani utanijua vizuri, ulikuwa unijui wewe. Yaani utanijua kama hapa nimepangisha au mimi ndio mwenye nyumba.
Jojo.
Niache nimekwambia.
Jojo, tulia.
Haiwezi.
We Jojo. Jojo. We Jojo.
Yuli Kibodi. Hendo mission, mission kale kale. Omukapo wana mzee wa misumari, Chado Master moto hatari. Hoya we, hakuna hafasari. Hoya.
Jojo. We Jojo.
Unajifanya wewe malaya, mimi malaya.
We Jojo, tulia.
Nakwambia niache.
Nini sasa? Jojo, tulia. Tulia.
Niache.
Uone aibu. Wewe uone aibu. Mwanamke mzima unagombana wenzako.
Yeye nimuulize yani aibu. Yaani anatia uswahili mtenda mwanaume wangu.
Wewe, uone aibu ya nini?
Nakwambia mwenyewe Mswahili vile vile kama wenyeji.
Wewe Jojo, nisikilize. Wewe ushana nimetembea naye.
Niache nakwambia. Nakwambia niache nakwambia.
Nimetembea naye. Tuachane aibu bwana.
Kama nataka tu uniambie.
Wewe nitakupiga misumari ya uso wewe.
Acha
Wewe, tutaji.
nipige wapi?
Pumbavu la changani.
Mwenzako ndo I like hivyo. Haya twende mission impossible, mission impossible, mission impossible, mission impossible, twende mission impossible.
Yaani nishushe. Nishushe jamani, nishushe.
Shuka, shuka. Shuka basi.
Naomba kupita na wewe.
Poa dadi, vipi mwanangu?
Kama kawa.
Vipi mbona chura mkabegani kelele nyingi vipi?
Mbona sikuelewi hivyo nini sasa?
Vipi chura mkabegani kelele nyingi vipi? Toka huko nasikia mizozo tu mwanangu.
Demu anadharau huyu hapa. Huyu demu anadharau. Yaani anagombana na wapangaji, anagombana na ndugu zake, vitu ambavyo havina hata maana. Eti kisa wivu, wivu.
Kwa sasa hivi mwanangu maskani unaonekana anajifungia ndani na mademu au sio? Ajikuta nani? Kibabu mapenzi au sio? Eh? Au chura sasa hivi aendeshwi bila mikofi mwanangu. Chura sasa hivi amepagawa. Sasa anaweza kukuitia mwizi ukafa umboi. Au ndo chura arodi mwanangu okota okota usiku nini au sio? Haujamzingatia mazingira, hujamlipa hela. Mademu yenyewe sasa hivi jao aendi bila makofi mwanangu. Sometimes wenyewe tumesoma shule unaona. Tunaelewa lakini bado tunashikwa bakora. Unajua? Askari wanatembea na mitutu dele kutuelimisha, unajua? Eh, mwanangu.
Poa, haina noma.
Sema ndio hivyo mwanangu, ingia maskani sasa hivi kuna mchongo wa skanka nini bongo shiti, sio unajifungia ghetto au kamu.
Nakuelewa.
Ah, sema mapenzi yanachanganya kweli. Muuni kashalegeza sasa hivi.
He, umerudi? Na nimekutandikia shuka jipya. Sijui utachukia, sijui utapenda. Na inavyoonekana kulipoenda sio mbali. Maana umewahi kurudi. Umekula eh? Ngoja basi nichukue mtandao wangu niondoke nyumbani.
Nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache. Nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache. Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua upendi, najua ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana riski iwe chini, ni vile
Mimi naenda. Nakuaga, mimi naenda.
riski kwako pana, iwe juu baby, iwe chini. Napokupa kidogo kitunze, usikipuuze. Yaga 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 yaga,
Kaa chini.
nipatapo kingi jifunze, ukitunze
Nikae chini nisiondoke.
Kaa chini.
siku nyingine fagaragaraga. Oja nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache, nahangaika kukutafutia,
Tafuta ni jinsi gani hapo kwenye hiyo hela unaweza kupata lishe, kama kuusaga au kuufuatilia ili uweze uwe unakula. Na kingine hapo, angalia kitu ambacho unaweza kupiga saizi ukala.
Kwa hiyo nisiondoke nipike.
ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana.
Asante Chado.
Subiri.
Ndo naenda huko sokoni.
Afu hizo nguo umevaa toka jana, hauoni kama zinaanza kuchafuka?
Lakini huko mimi sija na nguo hata moja. Zote nimeacha nyumbani.
Sawa, angalia nguo inayokufaa hapo ubadilishe.
Sasa nguo zako zitanitosha mimi?
Ndio maana nimekwambia angalia inayokufaa, sababu hata kuna baadhi ya nguo mwenyewe hazinitoshi, japokuwa ni zangu.
Ah, ngoja niangalie.
Kukutafutia, usiniache, usiniache, nahangaika
Jamani.
Mwenzangu